Celibacy, unaielewa ni nini celibacy? Manake mimi nimejaribu kuiexplain in the simplest terms possibly possible. So wewe ukiambiwa ama mtu akisimama aseme, "Ha, hello guys, my name is Alice Mkamburi Chigogo and I'm celibate," inamaanisha nini?
Aya, ukisema hivyo it means
Tuongeze sauti kidogo mama, jamani, hatukusikii.
Ulikuwa unazungumza, ulikuwa vizuri, lakini sasa hivi ume
Paza sauti mama.
Sawa, sawa, sawa. So celibacy ni Kiswahili kidogo inanitoka.
Inakupiga chenga. Jaribu tu, jaribu tu.
Nijikaze. Celibacy ni deliberately umeamua to refrain from sexual activities.
Okay. Kwa hivyo umeamua kwamba sitaingia Singapore.
Sitaingia, yes. So with this, I think in celibacy it doesn't have to be like I'm staying until maybe next year, I'm going to do it after a short period of time. No, it's like I'm not going to engage in sexual activities.
Kabisa.
Yeah, until we mwenyewe you feel like now Yes.
Niko tayari. Okay, kwa hivyo naweza nikawa celibate leo, alafu kesho nikiamka nijihisi kwamba niko tayari kuingia Singapore, ile celibacy inaisha.
But sasa unajua hapo pia ina confuse kidogo
Hakufai kuwa na kipindi maybe umejiwekea.
A period of time.
A period of time. Maybe sasa unajua inategemea pia ni sababu gani umeamua kuingia kwenye the celibacy.
Na sababu hizi huwa gani ndo mtu maybe kama mrembo aseme kwamba mimi sasa hivi sitaingia Singapore mpaka kipindi fulani, maybe 2 3 years.
Tupe mfano.
Sasa utapata kuna reasons kama professionalism. Utapata maybe kuna kazi ina kurestrain from having sexual activities.
Hiyo ni gani sasa? Kama gani sasa?
Kama gani?
Kazi gani hizi jamani zina
Zinakunyima?
Sasa hapo sasa kidogo hata mi nachanganikia kwa sababu sijui niko abstain ama utasema uko celibate, because tukiangalia maybe sports, they tell you not to engage so you don't waste your energy.
Oh,
But here I don't think we can categorize it as celibate.
Hiyo ni deliberate.
Hiyo Hiyo ni deliberately, si ndio? Yeah, that's celibacy bado. It's not abstinence because you have to do it.
Gani nyingine?
Yes. And kuna bado emotional reasons, personal reasons and religion reasons.
Okay.
Yes.
Haya, Eric.
Yes.
Kujistiri, unasema kwamba mimi sitaingia Singapore, lakini umeshawahi kuingia Singapore at some point, alafu unafika mahali unasema mimi sasa hivi nimeamua in the next 3 years ama
Yeah.
Nimeweka handbrake.
the next 6 months nimeweka handbrake. Inawezekana ama hizo ni stori za jaba?
Kimtazamo wangu siku hizi katika dunia ya sasa nyingi ni stori za jaba.
Kwa nini?
Nyingi ni stori za jaba.
Why?
Kwa maana kulingana na ukiangalia digital world, kuna vitu vingi ambavyo viko pale. Kwa hivyo kuna tamaa, kuna ushawishi. Kuna mtu atakwambia tu, "Ah, mimi ni celibate siku hizi, nimekaza nini na nini," lakini behind the scene kuna mtu wake.
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea kule. Kwa hivyo kwa ino dunia sasa ameportray picha kwamba ama celibate, lakini kule nje ama akiwa peke yake ama akiwa na ule mtu wake anafanya vitu vyake. Kwa hivyo mimi siamini kirahisi rahisi ati mtu akiniambia ni celibate.
Okay.
Ah.
Umepatana na mrembo hapo hapo chuo, alafu mrembo akuambie kwamba mi nataka tusubiri, kwamba I had a boyfriend, ndiyo sikatai kwamba tulishafanya hivi vitu, tulivuruga, lakini kwa sasa nataka mimi najistiri mpaka ndoa.
Yes. Ndio.
Hiyo ndo sababu yangu kuu. I want to be celibate until marriage, na naona wewe ndo utanioa, kwa hivyo tukabe.
Ah, bwana, ah, bwana. Ah.
Utakubali ama kidogo utaona hapa unaingizwa cha kike?
Hapo ni cha kike. Kwa maana kama huko nyuma alifanya, kama huko nyuma alifanya, mbona wakati imefika wakati wako ndo ameona kwamba aeke pazia?
When it's your turn, when it's your turn, but we're not doing it.
Ndio Haiwezi.
Okay, listen, Fatma. Is it Fatma Rahma?
Rahma.
Sasa hebu nikuulize, can't I get to a point as a female nimedecide kwamba mimi yani namheshimu huyu kaka zaidi until yeye ndo nimemuona he is worth for me to wait for him, nisubiri mpaka tuingie ndoa?
Sitaki uniheshimu.
Si ndio?
Lakini sasa kwa dunia ya sahii bado ai kidogo hiyo story ya jaba.
Usiniheshimu.
Kwa nini?
Usiniheshimu.
Ah, wanaume kuheshimiwa.
You want to be disrespected,
They don't want to be respected. Anataka umanhandle, eh.
And what if kwa mimi mwenyewe nimejua kwamba najiekea kiwango fulani and then when we get married maybe tutaendelea na hizi shughuli, sawa? But for now, do you think there's any man ambaye unaweza ukamwambia kwamba tungojee, alafu akubali, mkubaliane kabisa, aseme ni sawa, I'll wait for you baby?
Yes.
And in actual sense anangoja kikweli Ama ako na mstiri wake kule pembeni, anasema we jihifadhi, lakini mimi
We shika pembe, kuna mwenye anakamua.
Anakamua.
Personally, iko wako kwa sababu utapata pia it goes both ways. Kuna ule ukimwambia mi nataka nijistiri, pia anakwambia pia mi nataka Yeah.
kujistiri. Mwanaume.
Mwanaume.
Mwanaume gani?
Utapata iko religious people, they are wamekataa kabisa.
Wanaume wengi sana.
Utapata hata wao si wale washaionja, hawajaonja kabisa. So they don't want to Yes, wako kwa ile kidogo wameshikilia mila, religion, utamaduni, all of that, regardless of the exposure and everything.
To engage.
Kidogo wao sijui ni kuogopa ama yeah, wameamua Atangojea.
Kwa hivyo atangojea.
Kuna wale wanakubali kungoja.
Kwani Mkamburi, kwani unafikiria wanaume wako na tamaa aina gani?
Honestly, men cannot wait.
Hapa, kwani unafikiri unafikiria wanaume wako na njia aina gani?
Men cannot wait. Wacha nikuambie, kuna time tulikuwa na mrembo hapa hivi production, alikuwa anaitwa Caro. Sijui hata alienda gapi. Caro alikuwa mdada ameshikilia dini sana. Akatuambia mimi na mtu wangu sote tuko kwenye hiyo path. Ananisubiri, mimi namsubiri. Nikamwambia Caro, ipo siku mimi anti yako Mkamburi Chigogo utanikumbuka.
Na utalia, utanikumbuka ukilia.
Na utalia, manake ni uongo. Hakuna kitu kama hicho. Mimi mrembo by yake niambia I'm celibate, I'll agree.
Yes.
But a man,
Man.
Ah, mbona wengi?
Either Angalia.
Wako.
Ah,
Mkamburi. Hata mimi leo nikiamua kwamba from today on nakuwa celibate. Si ni msimamo wangu. Siwezi cheat cheat.
Mimi niulize mimi nimekaa muda gani?
Wewe mwenye uko kwa ndoa umekaa muda gani?
A few hours.
Hiyo yako si celibacy. Hiyo yako si celibacy, bro. That doesn't count. Mimi mnajua kitu nimesema. Si ati wewe mwenyewe umeamua. Ni mimi ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Una dictate.
Nikakushawishi. Nikakwambia na kwa sababu hutaki kunipoteza. Ukakubalia tu. Ile tu japo kishingo upande, hapa tu face value ukasema ni sawa baby, mimi nitasubiri. Hapo 9 out of 10. Jua huyo mtu ako na mstiri wake sehemu.
Amna.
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 What are you talking, bwana?
Kwani wanaume unafikiri wanaume wako cheap namna gani?
You are.
Hapana,
But you are cheap.
Very cheap.
You are very
Tuna msimamo bana.
Hamna price.
Mkamburi, unajua ile kitu unaiweka one way kwamba a man is not faithful sana sana. Lakini pia kuna wanawake ambaye anakuambia kwamba oh sijui mimi nini, oh sitaki, but kumbe naye kuna ex wake ama kuna mchezi wake mwingine.
Aya. Aya, sasa
Wewe huku unanyimwa kwenda Singapore, jamaa anapewa tu kule.
Anapewa.
Sasa ndo tubadilishe hichi kibao. Mrembo akikwambia kwamba mimi nasubiri, na wewe kama mwanaume ukubali, would you trust her 100% ama utasema hapa
Hawezi muamini.
hii kitu inagongwa?
Hawezi muamini.
Hii kitu inagongwa kwingine.
Hawezi muamini.
Kwa nini?
Ah.
By the way, I think women, dem akikwambia I'm celibate, believe that thing, believe it. Because principles za mwanamke na principles za men are principleless.
Exactly.
Men hamna hata priorities.
Ah, hapana, hapana bwana. Hamtatumia hii space kulima mwanaume for no reason.
Mkamburi.
Hatuhalimi.
Kama mtoto wa kike hajawahi, underline the word hajawahi, fika Singapore.
Hajawahi. Ndio.
Kama hajawahi, mtamtrust.
Okay.
Kama hajawahi.
Very true.
But kama ashawahi mara kadhaa kadhaa, mwenye kisima, mwenye kisima
Hapangi laini.
Hapangi laini bwana.
But you know, sexual, how will I say this? Sexual relationship ama sexual life of someone is really different. Utapata kuna labda mwanadada fulani alikuwa assaulted somewhere.
Okay.
So ye kufika Singapore ikuwa kutaka kwake. So upate the trauma and everything Imemfanya
Will understand.
Akapanic kidogo,
ataki. Yeah, so because hajui hata, and every time maybe anajaribu, PTSD stuff zinarudi.
Ina
Sasa anaamua mimi Kuanzia leo I don't want, sitaki kuvisit Singapore, siamini hiyo maneno, naona ni jaba, it's not nice, until apate mtu mwenye
Staki.
Atamuelewa, alafu apeleke pole pole.
Haya. Sasa hebu tuangalie, manake hiyo sasa ni kesi tofauti, tunaingia break kidogo.
Exactly.
Tuangalie wale ambao mimi hata siku, in fact wewe ndio ulishawishi mwanamume wako kwamba hii kitu ichukue, jamani, hii kitu ichukue. Huyo mtu kama mrembo, do you believe anaweza kufika point aseme mimi hata hivi vitu staki, ama wakati mwingine watu wanakuwa celibate because hawana mtu?
Najua pia kuna hiyo kwamba si eti umejichagulia,
Haujafunga duka kwa kupenda.
Hakuna stock.
Hakuna customer.
Hakuna customer, hakuna mtu wa kununua. So how will we tell these two apart kwamba ndio mimi nimechagua, kuna watu lakini sitaki, na ni vile tu sijapata mtu, lakini
Sitaki.
Sijapata mtu.
nikipata hii celibacy hata kesho inaisha.
Ni sawa. Ina happen.
Hiyo sasa ni abstinence. That person is just abstaining kwa sababu hamna mtu wa kuja kumsaidia. Celibacy, in the other hand, utapata nimekuwa hapo, but akona, it helps you in a lot of ways to be celibate. Number one, discipline. Inakufanya unakuwa mtu mwenye unaweza kujishikilia. As much as sex is a natural thing, it happens in your body, you get the desires, but desire doesn't mean you have to act on it immediately.
Kwa hivyo inakupatia ile self discipline.
Self control, kwa sababu tuna hiyo uwezo wa kujishika kidogo, kujiambia, "Ah, yeah, I can do this."
Kujikanya. Is it true for the men?
Yes.
Can you really, kwamba mtu ameofa kabisa, amekupigia simu, mali
Yeah.
Akwambia.
safi chito, anakwambia, "Hello Jafe, hello Eric, you know what, let's go baby, I'm coming baby."
Mara kibao.
Ah, mara kibao unakataa.
Mkamburi, mara kibao sana.
Can you turn it down?
Yeah, of course.
You're lying.
Angalia.
In what list?
Mkamburi, Mkamburi, simu waga zinapigwa na unasema kwamba niko busy mimi, nafanya vitu vyangu.
Una box gani hizo? Oh my.
Uongo.
Let me tell you, unakataa.
Kama hutaki hutaki naye.
Uongo.
Ah.
Sababu gani?
Ah.
In which
What is the reason?
Kwani hatuna reason?
Kuna vitu vya muhimu kufanya duniani.
Nini?
Let me tell you, hata wewe unajiuliza swali unasema kwani huyu ananitafuta tu, yani vile anataka anataka kunitumia vibaya.
So in short utapanic kwa sababu maybe utafikiri anataka kukupatia kitu, lakini si eti kwa sababu unajiheshimu.
Ah, ah, hapana, ni kwa sababu unajiheshimu. Kwa sababu unajiweka, unajiheshimu. You don't just wake up mtu
Hatu agree.
Mkamburi.
ananipigia ati kuja Thika sahi ati vururu.
Ati unaenda.
Tuko na principles, tuko na vitu za kufanya.
Ai.
I'm busy.
Ai.
Mkamburi. Hizi vitu si ati wanaume wagati wakipigiwa simu tayari anafanya. Kuna wanaume kama mimi na Jafe.
Ofisini unapatana na mtu saa 7, ameanza tu kukutega polepole, anakurushia tu punje. Unajua si kila mtu kuwa na haraka. Kuna wengine kama sisi, we are very calculative. Usiku hiyo celibacy yako imeisha fashion.
Ah.
Unasema, I really thought I could do this.
Imeisha fashion. I really thought I could do this, but no, you cannot.
We can. Unless you're not busy, unless there's nothing that you're doing.
But celibacy has nothing to do with being busy or idle.
No, it does. It does as well.
No, it doesn't.
It does. It does.
Rahma, do you think so? Ati uko busy sana, sasa unasema hiyo basi it means
I'm committed to
Busy sana.
ni option, ni
what I'm doing.
Ni hiyo
option tu wauna. It doesn't.
Ah, ah.
Yes.
hata unasema ukiwa busy, I won't think you will be celibate kwa sababu the moment you won't be busy na hiyo nafasi ijipe.
That's what you'll be thinking about. So it means
Kwani does it happen to the man peke yake? Ndio maana unasema ati mwanaume ni kiumbe cha ajabu.
unajua mwanamke mahali tu utamtegeshea ni ile time, that time of the month wakati yai linashuka peke yake, hapo ndio mwili unatokota.
Kuna chemuka.
Lakini hizi vitu zingine, women's self control iko juu sana.
Is yeah.
Pia wanaume Mkamburi.
No, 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 no.
Pia wanaume
No.
Ah, ah, please, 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 please.
Wanaume kuna self control ingine ajabu sana.
control.
Aya, let's finish this up. Ukiwa kwenye mahusiano, is celibacy something ambayo tunafaa kudiscuss tukianza, ama maybe tumekuwa tukiingia Singapore mara kadhaa, alafu all of a sudden mimi niokoke, then nakujia hapo naweza kukwambia, unajua sasa nimeokoka, mimi hizi vitu sitaki kufanya, ama ni kitu ambacho tunafaa wewe ukiambiwa kwamba mimi nimeokoka na tumekuwa tukifanya all along, I need to respect it and say it's okay, yeye amebadilisha.
Kwani ukiokoka kila pahali inaokoka?
Si sasa si it's for, yeah, it's for spiritual reasons.
Na if you're in a relationship, and if you're in a relationship, is it a sin when you're in a relationship to do that?
Yes, it's a sin bwana.
Yes, it is.
Basi kazi ni rahisi hivi. Kama ilikuwa tuko katika mahusiano na umefika wakati ukaamua kwamba unaokoka ili
Ama nimeenda nikaslimishwa na nikasomewa na nikaambiwa usifanye usizini.
usifanye usizini, basi mahusiano yanaishi hapo hapo.
Why?
Sababu sasa kama mimi nahitaji na wewe uhitaji ati juu umeokoka, sasa what happens?
Si itakuwa tunasumbuana tu.
Tusumbuanie nini?
Alafu pia kidini mahusiano ya kimapenzi hayatakikani kabla ya ndoa.
But
Ndio hivyo.
sasa you can't support each other.
Hawezi, you can't say I'm staying with you
Ah, kuna
I'm staying with you till the end.
till the end.
Hapa itabidi mfunge ndoa sasa.
Aya.
Lakini kama tu ni mahusiano ya kawaida, itashindikana.
Itashindikana tu, we call it off.
Mkamburi. Itashindikana.
Kwani hamwezi ngojea?
Tuko tu na wewe hapo na kuangalia tu hivi.
Ai.
Ha?
Rama, can you wait? Mtu wako akija akikwambia kwamba mimi sasa hivi I'm chasing a spiritual path, kwa hivyo siwezi kuingia Singapore.
I can wait.
Mi by the way, kuna mtu ashainifanyia hivyo.
Ah, Huyu alikuwa anataka kukutoka.
Wallahi.
Alikuwa anakutoka.
Wacha nikuambie. Nitoe shuhuda. Akaja akaniambia, oh, sijui ati ameokoka, sijui nini, so we have to wait.
Ah.
By the way, I waited.
You were young and naive. I understand.
I was not even young and naive, but
Ni mapenzi tu.
It was
Entanglement kind of a thing. Alikuchanganya.
It was nonsense.
Lakini finally alikutoka.
Fine, of course.
Sasa you see, mtu anatumia kama reason ya kukutoka.
Olo in olo. He left. Olo in olo. Even in spite of yes, Despite of.
After, you support and agree.
Lakini in between huyu alikuwa anakuambia mimi I want to be celibate. Ulipata fununu kwamba
Akona mtu.
Sasa si ndio hiyo
Alikuwa anataka kuwa celibate na wewe.
Ni mimi tu as a means of maybe managing my expectations and feelings, but he knew exactly nini alikuwa anafanya.
Exactly.
So asante sana kwa kuja, Rahma. We thank you for your